Cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kimeitaka tume ya huduma za walimu TSC kuzingatia uwazi kwenye majadiliano ya mkataba wa utendakazi wa walimu maarufu CBA ya mwaka 2021 hadi mwaka 2023. Katibu mkuu Akello Misori amesema KUPPET imeghadhabishwa na taarifa iliyochapishwa na baadhi ya vyombo vya habari ikiashiria kwamba vyama vya walimu vimekataa nyongeza ya mishahara ya kati ya asilimia 16 hadi 32. Misori ameshangaa ni vipi taarifa ilichapishwa kwa misingi hiyo ilhali walimu wangali wanasubiri majibu ya matakwa yao kutoka kwa tume hiyo.
We proposed to Teacher Service Commission an array of things that we would want to be included in the next CBA, which begins in July 2021 to 2024. But we are yet to receive a rejoinder in form of what we call a counter proposal. We have not received that counter proposal. So somebody to sneak a story of this nature to depict us as negotiating in bad faith is already throwing spanner in the works. And that is not how labor unions negotiate. That is negotiation in bad faith. We are not involved in negotiations in bad faith. We must have everything above board. We negotiate plainly and we adhere to the ethics of negotiations. That we presented our details and our proposals. We expect them to give us a counter offer. And we expect them to give us a counter offer, but when the following items are already adhered to, that they shall have conducted a job evaluation to give the teachers worth in terms of remuneration.
Na mtazamaji, hebu wazia.